TV Updates.
Nimekuja leo na salamu zenu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anawasalimia sana wana Mwanza. Lakini pia makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango naye pia amenituma kuleta salamu kwenu, wanawasalimu sana, wanawapenda sana. Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Nimekuja kukagua meli. Nimeingia hapa ndani kuona kazi, nimepata taarifa lakini yako mambo sijaridhishwa nayo. Moja, hapa ndani hii kampuni ambayo tumeweka nayo mkataba wa ujenzi wa meli imeuza hisa zake kwa kampuni nyingine bila serikali kujua. Na hiyo kampuni iliyouziwa ilishafika hapa kuja kuwasalimia hawa waliouza, yenyewe ilishangaa kuona wale hawa wana kazi hii ambayo haiko kwenye makabidhiano ya kazi za kampuni hii inayouza share huko. Maana yake huyu mtu aliyoko hapa siku atakapoondoka yule akija atasema kazi hii mimi sifahamu. Lakini mbili, huku ndani kumekuwa na fukuto kubwa na mabishano. Watumishi wetu wa serikali wanasimamia stahiki zetu wa Tanzania na wale wanang'ang'ania maslahi yao ambayo hayawezekani. Watendaji wetu wanagoma kuendelea kulipa fedha kwa sababu tumeshalipa fedha asilimia 80 ya malipo yanayotakiwa kulipwa, wakati kazi ilipaswa kuwa asilimia 95 ya ukamilishaji wa meli, lakini leo wako asilimia 65. Katika hili nawapongeza sana watumishi wetu wa serikali kwa kugoma kuendelea kulipa fedha. Lakini kwa kuwa wameshauza share, kampuni hii hiyo Gas Entec imeshaondoa wafanyakazi hapa 116 kati, yani wafanyakazi watakiwa kuwa hapa 118, lakini wameondoa wafanyakazi wengine wote, wamebaki wafanyakazi 22. Wafanyakazi 22 hawawezi kujenga meli. Inaleta mashaka kwamba iko siku wataondoa 22, wataenda airport, wataondoka. Kwa kazi zinazofanywa hapa ni kuna watumishi 22 tu, hizo ndogo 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 ndogo. Sasa sio watatega nini ili waweze kumaliza? Mimi naamini Watanzania sisi ni werevu, na hii ni pesa ya Watanzania. Nataka mradi huu ukamilike. Ulikuwa ukamilishwe kwa miezi 22. Sawa, tulikuwa na tatizo la corona tukaongeza muda mpaka miezi 33. Lakini tuna mashaka miezi 33 ikamilika kwa sababu ya kuondoa wafanyakazi. Tukiwa sisi tumeshalipa zaidi ya asilimia 80 ya fedha. Sitaki kuwauliza watumishi wetu kwa nini wamelipa asilimia 80 wakati kazi asilimia 65. Kwa sababu injinia ameonyesha kwamba hiyo ilikuwa inasaidia kazi kuendelea. Lakini wanaamini kabisa huko mwishoni tungefika mahali tukaanza kubishana, mabishano ambayo yameshaanza leo. Nimeagiza idara ya uhamiaji ichukue passport zote za hawa. Hakuna kuondoka mtu hapa mpaka meli ikamilike. Na nimeshawasiliana na Mheshimiwa Rais, ameridhia hatua hiyo. Sisi tutazungumza na Mheshimiwa Balozi wa Korea juu ya hili mpaka tutakapokamilishana, pakitulia, tukimalizana, tukikubaliana na Mheshimiwa Balozi, wizara na timu yetu, tutawarudishia passport. Hatuna shida sisi, ili mradi wamekubali kuishi Tanzania mpaka kazi hii iishe. Kuchukua passport wala sio shida. Na kama kuna yeyote anataka kusafiri, tutathibitishiwa na balozi wao kama huyu anaondoka na mimi namdhamini. Kuna jambo tunaliona likitokea, alafu tutaachwa na meli yetu na wataalamu wetu ambao wanasaidia kujenga na usimamizi wa kazi hii. Kama leo watumishi wetu wa serikali wanaanza kufukuta nana wao kwa kule ndani, Basi tunaamini siku moja watumishi wetu wataachwa wakiwa wanasimamia haki za Watanzania au wakakurupuka kenda zao, kwa sababu airport iko hapa, magari yapo, barabara zetu zote nzuri tu, watapanda ndege kokote, hata kuna Nairobi, hata kuna mahali pengine. Nataka niwaambie kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia hili. Sasa tumeona ujenzi unaendelea, wache waendelee, waturudishie passport, wache waendelee na ujenzi. Pamoja na hayo malipo asilimia 80 ambayo tumelipa, wakiwa wamefikia asilimia 65, tunaamini wapo watakamilisha ujenzi, lakini kwa kujiridhisha tumechukua hizo passport ili waendelee kufanya kazi. Sasa meli hii leo itakuwa ikae majini ndio waendelee. Meli hii ndani kuna injini ambayo itakuwa ikajaribiwe kule, hawakutuita wakaleta injini hapa. Wameipachika humo ndani, wamezuia bodi lote, hatujajaribu. Tuwapelekee kwenye maji, wanasema bado, bado. Je, wanapunguza wafanya kazi? Tumelipa asilimia nyingi, hawaja testi, tukilikuja kulitumbukiza wenyewe kwenye maji, lisipowaka hatoki mtu hapa. Hatoki mtu hapa. Lakini muendelee kuwa na amani, hakuna mradi ambao utakwama. Miradi yote ya kimkakati, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu ametoa maelekezo ya usimamizi, na ndio kwa sababu kila siku tuko barabarani, kila siku tuko kwenye miradi, tunahakikisha miradi yetu inakwenda vizuri na yote inakwenda vizuri. Hata hii meli itakwisha na kwenda kukagua daraja nayo pia inayoendelea vizuri zaidi itakamilika. Kule kuna miradi ya machimbo ya maji kule kwenye umeme nayo inakwenda, ujenzi wa barabara unakwenda, hakuna mradi utakwama kwa sababu pesa ipo na ridhaa ipo na shughuli zinakwenda. Nazungumza hili Watanzania muamini kwamba serikali yenu iko imara, lakini pia kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ilani yetu itatekelezwa kwa zaidi ya asilimia 90 ya yale yote mliotupa serikali kuyasimamia. Kwa hiyo wananchi, nawashukuru kwa kuja hapa kwa mapokezi, lakini pia kupata taarifa ya mwenendo wa ujenzi. Ujenzi unaendelea ingawa wako nyuma ya kiwango kile walichotakiwa kuwepo. Najua yako mambo ya kiufundi, lakini kitendo cha kuuza share, sisi tumelipa asilimia 80, halafu wamepunguza wafanyakazi 100 plus, wabaki 22. Mimi siwezi kukaa hapa nikaamini nije hapa niondoke hapa niseme nimefurahi. Sijaridhishwa na mwenendo huo, na nimeagiza hiyo itekelezwe, watu waendelee na kazi. Injinia mwenyeji, injinia mkazi, endelea kusimamia, mkuu wa mkoa simamia, tuhakikishe kwamba kazi inakwenda na isisimame, kwa sababu tumeshalipa fedha mpaka asilimia 80. Fedha nyingine iliyobaki tunayo, pale ambako itakamilika hatua hiyo, akiandika certificate tutawalipa, hatuna shida, pesa ipo, lakini hatutaki tena ujanja ujanja. Na hao wasiondoke, hata kama wameuza share wasiondoke. Sisi tumesaini mkataba na hawa, sio wale, ili nao waweze kufanya kazi. Sasa hapa kuna watumishi wa Kikorea 7, leo wako watatu tu, wengine wanne uhamiaji wajiridhishe kama wako Mwanza na kwamba wanaendelea na hii kazi. Asitoke mtu. Passport 7 zote ziwe mikononi mwa idara ya uhamiaji. Tutakutana na balozi, tutazungumza kule kwa balozi ili tumwambie hatua hii na tumwambie mashaka yetu, na tutamuomba tuunge mkono katika hili, asimamie kazi hii hapa ikamilike. Korea ni nchi rafiki na Tanzania. Korea tuna ushirikiano wa muda mrefu na Tanzania. Hatutaki hawa watukoroge tuharibu mahusiano yetu kati ya Tanzania na Korea. Huo ndio msimamo wetu kwa leo. Baada ya kusema haya, viongozi mlioko hapa wote, ndugu wananchi, waheshimiwa wabunge, mko mbunge wa Sengerema na Buchosa ambao tunaenda kule, viongozi wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, endeleeni kuchapa kazi. Mimi niko kazini kawaida tu. Acha mimi niende nikaangalie daraja, acha mimi niende nikafanye kazi kwenye halmashauri, nizungumze na halmashauri kwa niaba ya halmashauri zote nchini, tusimamie mapato ya fedha inayolipwa na wananchi ili iende kwenye matumizi na matumizi yao yasimamiwe yawe na thamani. Ndio kazi naenda kufanya huko Sengerema. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia kila la heri.
Meli TV.